Kuna kuwasaidia watu kuiweza dunia yao, alafu kuna kuisaidia dunia kumaliza watu wao. Ijumaa ya tarehe 24 mwezi huu wa Januari mwaka 2025, dai wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki atakuwa katika mimbari ya Masjidul Anbiya. Kama ada, mwendelezo wa hotuba yake ikiwa ni sehemu ya pili baada ya Jumaa iliyopita kuzungumza mambo kuhusiana na mirathi. Wiki hii ni mwendelezo tena, na katika mimbari hii safari hii unwani yake itabebwa na unwani isemayo nini hukumu ya kuchelewesha mirathi. Huku mtaani elimu hiyo ikoje?
Hukumu ya kuchelewesha mirathi.
Ni kosa tena baya mno, sababu kuna watu wanahitaji haki zao wazitumilie kwa wakati, wewe unazibana kutokana na maoni yako mwenyewe.
Nachelewa inategemea na huyu ambaye mkubwa ameachiwa, ndo anakuwa na matatizo. Inategemea labda naye kuna kitu anataka katika hiyo mirathi, maana inakuwa kuna uzito wa yani kugawia wale wahusika au wenye hiyo haki.
Sio kuchelewesha, tumesema hivi imeshafunguliwa tayari, hakuna matatizo tena.
Mimi sio mtaalamu sana mambo ya dini, lakini hata dini yenyewe imeshatoa maamuzi. Lakini tunaona watu yani kijamii yani zaidi yani imekuwa ni ngumu kupita hata maelezo. Unaweza kukuta mtu amefariki mwaka huu, lakini mirathi inaenda kuhukumiwa zaidi hata miaka 5 mnakesha mahakamani. Sasa hii hapa sio nzuri zaidi, kwa sababu unakuwa unapotezea watu malengo, hata baadhi hata watoto wanakuwa wanakosa haki zao, wake wanakosa haki zao, yani kila mtu anakosa haki.
Umesikia vilivyosemwa, lakini kubwa ukitaka kufahamu zaidi kiundani nini hukumu ya kuchelewesha mirathi, kama upo karibu tusogee siku ya Ijumaa, kwa maana kesho kutwa tarehe 24 mwezi huu wa Januari 2025, dai wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki atapanda katika mimbari ile ya Masjidul Anbiya. Naamini kuna mengi utayapata. Kama upo mbali hautopitwa. Muhimu ni kuichagua Kishki TV, kwani Kishki TV siku hiyo tutakuwa live kuanzia majira saa 6:30 mpaka saa 7 za mchana. Kikubwa ni kutufuata uweze kufahamu nini hukumu ya kuchelewesha mirathi. Asante sana. Mimi ni mwana wa Maalim Mashi, nyuma ya kamera ni Gharu Muhammad Omar.
Kishki TV, nuru ya dini yako.